Stori ya kusambaa kwa video ya ngono ya TiwaSavage, msanii kutoka nchini Nigeria, ni stori ambayo imepata nafasi kubwa jana mpaka leo hii. Na ukitembelea pia kwenye peji ya Instagram ya kwake TiwaSavage, wa Nigeria wengi sana wamekuwa wakimpa pole, wengine wakisema kwamba tuko na wewe, na kuna wengine pia waliandika mpaka kwenye peji zao, na kuna baadhi ya wasanii pia wakubwa walionya watu ambao wanaisambaza video hiyo ya ngono. Sasa utakumbuka pia TiwaSavage alifanya interview kabla ya video hii kuvuja, akieleza wazi kwamba mtu ambaye ameichukua hiyo video anataka kulipwa pesa ili asivujishe, na yeye akasema haoni kama kuna haja ya kumpa pesa kwa sababu hata akitoa pesa huyo mtu ataendelea tena kudai pesa, anaweza kumpa pesa sasa hivi na mwezi ujao tena akataka hela nyingine. Kwa hiyo TiwaSavage aliona ni bora tu hata kama inavuja ivuje, watu watazungumza, mwisho wa siku watasahau. Sasa miongoni mwa watu pia ambao hawajataka kupitwa na hii ni Mange Kimambi, ambaye aliandika kwenye page yake ya Instagram. Kuna post kadhaa ameweka kuhusiana na issue nzima. Kuna hii moja alikuwa anaeleza namna ambavyo issue yenyewe ilikuwa, na akawa anamtupia lawama huyu boyfriend wa TiwaSavage kwamba inawezekana kuwa akawa anahusika na kuirecord hiyo video. Sasa kwenye hii post nyingine anasema, ila Watanzania leo tujifunze kitu kutoka kwa Nigeria. Hivi mmeona jinsi wanavyomsupport TiwaSavage kwenye hii issue? Kila blog ukienda wanampa nguvu mtu wao. Ingekuwa ni star wa TZ angekoma leo, angetamani kujiua, mngemuita majina yote, yani mngemtukana mpaka mngeidiscuss video mwaka mzima. Yani sijui angeishije. Nandy ilikuwa ni nguo ya ndani tu, ila mama yangu mineno iliwatoka wa TZ. Je, Nandy ingekuwa ni video kama hii angeweza hata kuendelea na muziki leo? Yule Menina je, mlimsema mpaka nilitamani ni watukane mumwache mtoto wa watu. Please tujifunze kuwapa watu second chance, especially wanawake. Mara nyingi video kama hizi zikiliki ni mwanamke anakuwa kafanyiziwa, sio kwamba yeye ni mtu ambaye hajatulia. Hilo tendo kila mtu anafanya, tofauti ni kwamba tu wanawake wengine wakiwa in love huwa hawajui kumkatalia kitu mwanaume. Hata yule Mama J, yani unaona kabisa ile video alifanya kwa shinikizo la mwanaume. Sasa mimi video ya Mama J sikuona, so sijui kwa walioona, nadhani watakuwa wanaelewa hicho ambacho anakiandika Mange Kimambi. Sasa hapa anachokisema Mange ni kwamba ni kama mfano tu wa namna ambavyo pengine mashabiki wa huko Instagram wanapaswa kujifunza, kwa sababu utafahamu masuala haya ya kuwasema watu, kuwatukana kwa video kama hizi yameshatokea hapa Tanzania pia. Kuna baadhi ya mastaa ambao walikutwa na skendo kama hizi, kwa maana ya hizi video chafu kusambaa mtandaoni, na utakumbuka namna ambavyo walitukanwa sana. Kwa hiyo Mange hapa anajaribu kutoa mfano kwamba mashabiki pia wajifunze kuwa na huruma, kwa sababu vitu kama hivi sio mtu anapenda vitokee. Kuna vingine ndio hivyo tena vinatokea na watu ambao hawana nia njema, mwisho wa siku vinamdhalilisha mtu, na matusi yanavyozidi, kuna wengine wanaweza mpaka wakacommit suicide, kwa maana ya kutaka kujiua ama kujiua kabisa. Ni vitu vibaya sana kiukweli, kwa sababu vinamwathiri mtu kisaikolojia. Na mimi binafsi nimependa namna ambavyo TiwaSavage ameihandle hii issue. Kama ulitembelea jana kwenye page yake ya Instagram, alikuwa ana promote kazi zake tu, wakati ambapo video imesambaa inazungumzwa kote ya mitandaoni na maeneo mengine, yeye akawa akipromote ngoma zake tu kwenye Instagram yake, na ulikuwa ukipitia comments unaona positive comments nyingi sana za mastaa, mashabiki pia wakisema kwamba tuko pamoja na wewe na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mange hapa anasema kuna kitu cha kujifunza kwa mashabiki ambao wamekuwa ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii. Inapotokea vitu kama hivi vinamtokea mtu, basi isiwe ndo nafasi ya kumsema sana, kwa sababu inaweza kapelekea akachukua maamuzi magumu. Unafahamu namna ambavyo mtu anaathirika kisaikolojia, unamtesa mtu kihisia, kumtukana, kumuita majina ya ajabu ajabu, ni pressure kubwa ambayo unampatia, na mwisho siku wengine ndo hivyo kama ambavyo nimekueleza, huwa wanafikia katika point ya kutamani hata kujiua. Na mtu anaweza akafanya hicho kitu kwa sababu anaona kuna thamani gani tena wakati jamii yote inanicheka na kuniona kitu cha ajabu ama kiumbe wa ajabu. Anyway, ni mtazamo wa Mange Kimambi ambapo anasema kwamba Watanzania kuna somo la kujifunza hapa kwa Nigeria kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya kwa TiwaSavage. Una lolote la kusema hapa kwenye sehemu ya comments? Ndio uwanja wako pekee ambao unaweza ukautumia kuandika yale yote unayojisikia kuandika kuhusu hili la Mange Kimambi. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube pia make sure na subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.